Hali ninapanda panda tu siku moja moja.
Hizi timu zote zimejitahidi.
Nimwambia story ya Arsenal kocha kikao mukate. Ongeeni kuhusu Man U na nyinyi na Liverpool bwana.
Ah.
Ah.
Eh, mlishinda jana kibao kimoja.
Sasa Man U na Liverpool. Man U na
Au ulionaje kile kibao penye kiliingia?
Eh, hii juzi walipigwa bao mbili.
Man U.
Eh, pigwa bao mbili.
Ah. Hiyo kawaida, lakini kikombe chao kile kile
By the way, ule Mahmud unajua amesema kuhusu mambo kuna an agent ameweza kuishi na safari na akatambia kuna ule jamaa Lakiza anaenda anytime.
Eh.
Na ali apply job na yeye anytime hivi soon anaenda.
Hello babe.
anaenda.
Na huyo jamaa na bibi mzuri sasa, hebu niambie.
Uko poa?
Na kuna jamaa pale nilimuona tayari akishaenda tu tayari ana bibi.
Eh, niko hapa maskani hapa, nimetulia hapa base.
Ah, huyo jamaa ndio achukua mawazo
Sasa wasemaje? Ule
Eh?
mazuri ya
Amechukua
Ah, nitakupigia
kusafiri sasa.
safari anytime anaondoka na anacha wife.
ngoja kidogo.
ah,
Sasa itakuwa
Eh, wallahi.
sasa itakuwaje?
mtihani sana hiyo.
Nenda Qatar, alafu sasa masela ndo sisi. Na yule jamaa najua mtoto wake anaelekea.
Uenda lini mwanangu?
Yako tena ametoka medical jana.
Eh.
Hivi karibuni hivi kuna hiyo issue anaweza enda Nairobi aende na nini alafu anaenda.
Alafu huyo mke wake atamwachia nani sasa?
Hapo sasa. Kwanza wewe nilikuona wewe dukani wewe.
Ah!
Mwanangu hata ndio huyo ametoka kunipigia sasa hivi bwana.
Ah, jamaa pikipiki kwanza maboda. Na yeye mwenyewe ndio hivyo. Sasa mimi namhurumia mimi.
Akademu mwanangu alikuwa kamenimind, yani ile shwale.
Lakini ile utu yani
Hiyo lakini sitakuwa noma sana. Huyu jamaa akienda kule alafu huku nyuma itakuwaje?
Ah, mimi nitamiliki bro, usimind.
utamiliki
Takufa bro.
Ah?
vipi?
Takufa ni
Ah,
Ah, mimi nita
Mkamba yule.
bana
Ah,
maintain mimi.
ya leo ile bana eh.
Eh?
wafaka ni Mkapa
Huyo jamaa ni Mkamba.
Tarogwa rafiki yangu eh.
Ah, chawi nini?
Rafiki yangu njoo bana, usitupite hivyo bana.
Acha kupita wanao hivyo bro naye.
Njoo bana kidogo bana.
Ah, fresh, haina noma.
Ile maskani ipo.
Ah, kidogo kidogo nakata na kidogo tutaongea. Sawa.
Kama kitaa kimekuwa uchungu. Wewe unatafuta hela bro, lakini
Bana, si unaona vile jua ni kali hivi kumekauka mwanangu, nataka ni shemeji.
hivi shemeji naye shemeji wewe. Miaka miwili
na wife wamrusha hivyo hivyo kwa hivyo.
Sasa sikilizeni baba, mimi natoka lakini na wasiwasi mimi sijui.
shemeji. Miaka miwili. Nakupatia usia.
Kwanza yule pale yule. Ah, wewe mwanangu wewe.
Boda boda.
Ah, boda boda.
Wangu.
Ah, boda boda ndio alivyo.
Mke wangu. Kidogo tu natoka hivi jamaa anataka kuenda yani.
Huko watu.
Funge wife wako bro.
Mimi nafunga hivi.
Mke wa mtu sumu.
Ama mpeleke kwa mama.
Sasa sikiliza.
Mtu sumu rafiki yangu eh.
Peleke nyumbani akalime.
Mimi nampeleka nyumbani, kama sio hivyo namwachia mama pale atulie naye kidogo ndo nione mambo itakuwa.
Mm. Ah, lakini
Ah, lakini
Nikishafika kule ndo ninamwambia.
wasichana nasiwaelewa.
Eh?
miaka miwili ndio mjache
Miaka miwili mingi.
Ah, miaka miwili sio mingi bro.
mimba, mjache na mimba angalau sasa, lakini pia hivi anakuwa
Kule nikiona fomu ziko sawa hivi, mimi nawaseti nyinyi.
Ah, bana ukipata kila kitu seti
Msiwe na yani msiwe na wasiwasi.
Fiti bro.
sasa kwanza furahia.
Zako bana. Ah, sasa mama, unajua nimepata ile dili ya kwenda kule Qatar.
Naam mwanangu.
Sasa mimi naondoka sasa, sijui mambo itakuwaje. Nataka niende nifanye kazi kule, nirekebishe mambo, yani maisha ikuwe vizuri kwetu bana.
Na kwa sasa hali ishakuwa ngumu, itabidi mwanangu uchangamke.
Kwa sababu mimi itabidi manake naye Jamila kule anakataa mimi nikienda. Sasa mi sijui itakuwaje, kwa sababu mimi nataka niache, nataka nikuachie yeye muishi naye vizuri.
Haina wasiwasi, mwambie aje tutaishi naye.
Kweli?
Maana kwenda kumtafutia yeye, utafutia sisi sote, itakuwa jambo la heri.
Sawa sawa mama, mi naomba unitunzie, naomba zile baraka zako, mi niende vizuri.
Ila mimi nakutakia kila la heri katika safari zako. Mwenyezi Mungu akujalie mazuri huko unakokuwa, na Mwenyezi Mungu akulinde na akutunze,
Asante mama.
akurudishe salama pia huku nyumbani.
Nashukuru sana mama. Sasa mimi nitaondoka sasa, nitatumanisha hata mapeni nikifika kule nione vile safari itakuwa.
Inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia, namwambie Jamila namkaribisha kila siku aje nyumbani.
Ah, amina. Safari yangu inaanza kama next week ndo inaanza, so utanisindikiza mpaka pale airport niende nifike, alafu sasa tukiwa kule tutawasiliana. Si sawa? Kweli sio hapa na wewe. Sawa basi, usijali lakini sawa. Alafu hizi nywele zisisongwe, nataka zisongwe zikae smart hivi. Si sawa? Ah, poa basi, twende nyumbani. Jamani, hutaki niende?
Tabaki na nani mume wangu?
Sasa mimi naenda kutafuta, tutaishi maisha haya mpaka lini? Unaona kuna tatizo hapa. Nataka niende nikatafute pesa angalau.
Utaniacha peke yangu.
Hapana, mimi nakuacha na mama. Sasa baada ya miaka 2 nitakuja. Si ni sawa?
Sawa.
Wewe usijali, mimi nitarudi, alafu nitarudi nimeshatafuta pesa.
Sawa.
Sawa? Ah, kwaheri.
Hodi.
Karibu.
Ah, mama.
Poa.
Alikuwa unasaidia maji ya kunywa tafadhali na kiu sana. Maji yako fresh vizuri. Ni huku kweli?
Si ya huku.
Nashukuru, asante.
Karibu.
Ah, wakati mwema. Hello. Ah, habari asubuhi.
Nzuri.
Ila yangu amekuwa kimeniishia jamani, sijui kunako kunisaidia kidogo.
Eh, nayo.
Naomba basi nisaidie. Nikuletea ama nitumie tu?
Ileta.
Atakuletea basi chama jana.
Ama tumia tu.
Ah, lakini si unajua sitaki kuishia hivyo sana.
Tumia kuna nyingine.
Ah, sawa, asante.
Kila sana kuja kuomba, ni kuomba, ni kuomba. Ah.
Ah, mambo.
Hapa ambayo yaishia hapa.
Ana nini?
Ah, kwani wewe hakuombi?
Ah, sijamuona kwangu.
Mimi kila saa tangu mume wangu hayuko, yeye kuja kwangu kuniomba vitu kila.
Sasa Jamila, unajua mimi nimekupenda watu nakuona unatuka pale jirani yangu na kuona siku zote, kuona siku zote hivyo. Mimi nishakufia mwenzako.
Lakini unajua kama mimi niko na mume na mume wangu bado nampenda sana.
Sijakataa, najua una mume, lakini yule yuko mbali. Mimi niko nawe hapa kila siku tunaonana. Kukesha asubuhi hivyo jioni na kuona.
Unajua mume wangu huweza kutuua. Ule haelewi. Na mimi nampenda sana.
Sasa sasa sikia, acha nikwambie, ona kule hivyo watu wakishasafiri hivyo, huo muda wote amekaa hivyo.
Siko radhi kumwacha.
Mimi si kama narudi kwanza. Yaani yule ni kama atashapotea ama ana mtu mwingine tayari kule. Wewe hapa baridi kupiga vizuri, baridi kugonga, na mimi niko hapa tu jirani yako.
Lakini mume wangu nampenda mimi.
Lakini basi uwe tu moyo kidogo basi mimi unionee moyo mwenzako bwana.
Sawa, lakini ikiwa hivyo tu iwe kwa siri.
Ah, basi.
Nipeleka salon, naona mume wangu alikuwa ananipeleka salon za juu. Waona nguo ambazo nazivaa, waona madera haya, madera yatoka mbali haya. Mali ya Abdalla hii.
Haina neno, haina neno bwana. Mimi nakwambia hivi, mimi mwenzako hapa bilionea. Hela ninazo, akuvisha, akung'arisha mpaka Dubai.
Utanitunza? Utanitunza?
Kabisa. Kama sasa hivi nataka nipeleke nifanye nini? Nikupeleke wapi kwanza?
Sahi.
Chagua. Ni bukudege sasa hivi twende mpaka tunataka. Nataka twende wapi?
Beach.
Beach. Njoo mama. Mpenzi wangu eh.
Unajua tena ya Rabbi kaupanga mpango kamili kwa wapenzi tuwe wawili baby, tuwe wawili eh. Tuwe wawili watatu si unajua yeah.
Shikamoo mama.
Marahaba Jamila, hebu njoo kidogo mkazamwana na mazungumzo na wewe. Hebu kaa chini tuzungumze.
Ah, mama nina shughuli kule ndani.
Aya basi nakuuliza hivi, yule jirani yule barobaro, jirani smart, ulizana naye nini ambapo wajua mumeo hayuko, amekwenda ng'ambo kukutafutia wewe?
Ah, mama, lakini mume wangu za kuwa pia ampatia mwanamke mwingine. Mimi siwezi baki peke yangu.
Utajua lipi kama mpata mwanamke mwingine na yeye mwenyewe yuwakulisha, yuwakuvisha, una shida yote unayopata. Jua hiyo tamaa itakuja kuponza mwanangu wewe. Itakuja kukuuza wewe, usije kulia na mimi mwisho. Jua nishakwambia hivi. Wewe wache tamaa za dunia zitakuponza.
Najua yupo, lakini najua maybe kuna mwanamke mwingine pia huko.
Haja kufa, jua usije kulia na mimi. Najua usitake mje mzikwe nyote wawili. Hataki we harusi ndio iwe matanga sasa. Chunga.
Haya.